Kuamua kuuza jezi zao, ama baada ya jezi kukuja kama sasa tunahitaji na sisi kuzipeleka mjini kusubiri Jumamosi, ina huenda zikafetuliwa, manake zipo na watu washaziona, kwa hiyo wakahofia labda huenda zikafetuliwa, ama mmeamua kuja na design nyingine ya utambulishaji wenu wa jezi.
Yeah. Hapana, sidhani kama ni design nyingine ya utambulishaji wa jezi. Hilo tuliweke wazi tu. Tayari jezi zilishakuwa kwenye mitandao mbalimbali. Sasa unaposema tena unakwenda kuizindua jezi ambayo tayari imeshaonekana, kwa sababu kitu ambacho kinazinduliwa ni kitu ambacho hakijaonekana. So nimezungumza kwenye swala la mistake ambayo imefanyika hapa. Fred Vunjabei inabidi ajifunze kupitia hili. Kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ni kosa. Kwa sababu tayari Fred Vunjabei ameshawekeza kwenye klabu ya Simba. Ameshatoa mpunga wa bilioni 2 tayari upo kwenye akaunti ya Simba. Kwa hiyo kazi ambayo imebaki ni yeye kuangalia sasa yeye anapitia wapi. Umenielewa? Lakini mimi nimpongeze, jezi zimevunja ila ni jezi kali. Sio, umenielewa?
Sawa.
Ila swala la kuvuja jezi na nini, hii ni kawaida na ni mistake ambayo inatokea kwenye kila sehemu. Yeah, of course ni kazi yake ya kwanza, lakini mimi nimpongeze sana. Congratulations mzee baba Fred Vunjabei. Nimesema hivi, dili la kutengeneza jezi za Simba limepewa kwa kijana ambaye anajua nguo kuliko mtu yoyote Tanzania. Na ndio maana zimekuja jezi, hazijakuja sare za Maulidi hapa. Alafu chengine, acheni kutufananishia tajiri wenu na bilionea. Waambie kuna bilionea na tajiri. Matajiri wapo wengi, kuna tajiri wa rasta, tajiri wa dread, tajiri wa roho. Umenielewa?
Lakini
Tajiri wa mavazi, lakini bilionea ni mmoja.
kuna tajiri wa mpira na kuna tajiri wa Instagram.
Hayo ni maneno yao. Sisi hatutaki kuwa na tajiri ambaye kapooza kama kakosa vitamini C. Sisi tuna bilionea ambaye kachangamka brother. Umenielewa? Kwanza yule kijana hana miaka 60 wala 70 yule. Yule ana miaka yake 40 na hivyo. Sasa wewe unataka ishi maisha ya mtu wa miaka 60, wewe umesikia wapi? Yule ni bilionea kijana. Kwa hiyo msitufananishie na matajiri wenu ambao hatutaki tajiri ambaye kapooza sisi kama kakosa vitamini C. Tunataka tajiri ambaye kachangamka, anaendana na hadhi yetu. Umenielewa? Sisi mashabiki wa Simba tuko on fire, fire.
Sawa.
Umenielewa? Tuko on fire.
Okay.
Jezi zinanichanganya, twende.
Sasa siku ya Mwananchi Young Africans walimshusha Mopao. Lakini Mopao akafanya show mbovu.
Akafanya show mbovu, malizia.
Lakini walimshusha Mopao. Lakini mpaka sasa hivi Simba kuna taarifa ambazo tumezipata kwamba msanii ambaye atakwenda kuperform pale ni Whozu. Wananchi wanalinganisha link ya Whozu na link ya Mopao. Nahisi kama kwenye performance ama burudani watakuwa tayari wameshatangulia kwa aina ya msanii waliomleta na nyie msanii ambaye anakuja kuperform siku ya Mwananchi. Una nini kusemea katika hili?
Kama tulivyosema kwamba kwanza tunaleta timu ambayo ipo kwenye top 10 vilabu bora Afrika ambao vipo kwenye top 10. Lakini kwenye swala la msanii, mimi naomba iwe surprise kwenu kwa sababu sisi tumedhamiria kufanya tukio la kitaifa. Hatujadhamiria kufanya bonanza. Na tunaamini kabisa msanii ambaye atakuja tutamlipa hela yake yote. Wala hatutadaiwa kama ndugu zetu wanavyodaiwa. Tukaja kusababishiwa show mbovu. Sisi tutamlipa vizuri na kama atataka hela nyingine sisi tuna hela. Umeelewa? Sisi ndio timu pekee ambayo tumewauza wachezaji wawili kwa pesa ndefu. Hatujauza mchezaji kwa hela ya mbuzi. Tumeuza mchezaji kwa hela ndefu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Whozu ametambulishwa kwa sababu ni mtu ambaye amefanya ngoma ambayo ni ya Simba. Msanii ambaye atakuja kuperform ile siku ukitoa tu hapa, mimi na Mipa ichukueni, ni msanii ambaye hatatoka kwenye ukanda wa Tanzania.
Kweli?
Sasa unanisikiliza mimi, nisikilize mimi. Hatatoka kwenye ukanda wa Tanzania, chukua hiyo nakupa.
Okay, unahisi labda kuvuja kwa jezi za Simba watapunguza mauzo labda?
Nani kakwambia? Yaani kwa thamani na jezi ile ilivyokuwa bora. Mimi nakwambia hivi, hizi jezi wapinzani pia watazivaa. Hizi jezi za safari hii, jezi kali. Wewe kuna mtu ambaye hataki kuoa bila kutoa mali. Sasa jezi ya Simba ukivaa unaoa bila kutoa mali. Wapinzani watazivaa hata gizani tu, ila watazivaa jezi za Simba za msimu huu. Kwa hiyo kuvuja kwa jezi isiwe story. Je, sawa jezi imevuja ni kali?
Okay, bwana, kuna comment kutoka Instagram kutokana na jezi za Simba.
Ubadilishe simu alafu.
Jezi za Simba. Zimeanza kuuzwa 35,000 na kuna 25,000. Wananchi wanasema kwamba jezi zao ni bora ndo maana zimeuzwa 35,000 na kuendelea. Lakini jezi za Simba ni jezi za makorokoro ambazo zinauzwa 25,000 mpaka 35,000, na ukilia unapunguziwa shilingi 2,000 inakuwa ni shilingi 23,000 na kule itakuwa ni 33,000. Unasemaje katika hili?
Brother, naomba utembee kutoka hapa kama umefanya research. Mimi nimefanya research. Juzi nimepata nafasi ya kutembea Buguruni. Nimetembea ile Buguruni mwanzo mpaka mwisho, sijaona jezi yoyote ile ya Vibwengo FC aka Mama JFC. Sijaona. Alafu unaniambia eti jezi inauzwa kwa thamani.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi ukivaa jezi nyeusi yoyote ya Vibwengo FC wewe ni Mama JFC. Kwa hiyo hizo jezi hazitauzwa. Hakuna mtu atavaa jezi nyeusi. Kwa hiyo wao kuwa na thamani na ubora, sidhani kama hii inalingana. Mimi nakwambiaje, jezi ya Simba hata wapinzani wataivaa. Sisi tumezindua jezi, hatujazindua sare za Maulidi. Tumezindua jezi kweli kweli. Yaani jezi kweli kweli. Hata hao wenyewe wakikaa vijiweni wanasema mtani kweli safari hii amedhamiria, na tunaomba pia wajifunze kupitia kwetu. Jezi zetu ukivaa unaweza ukapata unajikuta tu unapata unaongezeko wa hewa ya oxygen inaongezeka. Sio jezi ya wenzetu ukivaa una sweat kutokana na uzito wa watu ambao wameuweka. Sasa jezi na mtu mpaka mjamzito. Wewe hiyo jezi rafiki yangu. Twendeni kwa Fred Vunjabei tukanunue jezi ambayo ukivaa barabarani hata usikipanda kwenye daladala usilipe nauli. Wewe mwambie mimi shabiki wa Simba nimevaa uzi wa Simba huu hapa. Unapenya. Sasa unavaa jezi rafiki yangu ina barabara ya mitaa Tandale, Buguruni, sijui Vingunguti nini sasa. Barabara jezi na barabara za mitaa. Na wakitaka kama wanabisha waambie waje kwangu, mimi nitawaonyesha jezi ipi ambayo ina barabara za mitaa. Ila wakibisha tena zaidi kwamba jezi zao hazina vibwengo, waambie waje kwangu, nitawaonyesha ile jezi ukivaa usiku ukizima taa unatishika mwenyewe. Asanteni. Tukutane kwa Fred Vunjabei. Mmekubali kwamba jezi.